Mechi ya pili Simba wanaenda kwenye penalty dhidi ya Singida Fountain Gate na hii dhidi ya Young Africans. Ni kama mnazijulia penalty ama ni kama hiyo ndio silaha yenu kuelekea katika mashindano makubwa?
Hamna. Kwanza hii michezo tuliocheza juzi, jana na leo, yani kama mazoezi tu. Kwenye ligi tutaoneshana, kwa sababu kwenye ligi ndio tuwape 3 4 3 4. Hatujaanza kuonekana yale makucha, lakini naamini kwenye ligi ndio patakuwa patamu zaidi.
Mnaonekana mna kikosi kipana, lakini bado mashabiki wanapiga kelele kuhusiana na General Moses Phiri, wanaona kama kocha mtendei haki. Kwa namna unavyomtazama General Moses Phiri anashindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club cha kwanza ambacho kama mashabiki wanavyotamani.
Kwanza Simba haifanyi kazi kwa makelele. Tumwachie kocha, tumpe muda kocha afanye anachokiona, baadaye ndo tutajua nani anapangwa nani apangwe. Lakini sasa hivi hatusifanye michezo ila sisi wenyewe, hata leo ukiambiwa kapige penalti nini dada na mbili huwezi. Tumwachie kocha aendelee kwanza, ndo maana kumsajili kocha.
Ni miaka miwili mmepoteza ngao, mwaka huu mnarudi na ngao, ni ishara kubwa kuelekea kwenye msimu unaofuata, msimu huu wa ufunguzi na mashindano ya Super Cup pamoja na Champions League.
Manake wanasema asubuhi njema huonekana. Hii ni asubuhi njema huonekana, lazima jioni kutakuwa kuko njema zaidi. Kwa hiyo ndo tumeanza kombe la kwanza, tutakuja kombe la pili, tutakuja kombe la tatu, na Afrika lazima sasa hivi tuingie na tuchukue.
Kwa namna ambavyo umeona mashindano, kipi kimekuvutia zaidi?
Nimevutia kwamba kwa sababu imekuja kucheza Tanga na watu wa Tanga nao wamekuja kufaidika nao kuona. Ujue leo mimi nimekunywa chai. Chai wanasema kila siku wanauza 200, lakini leo nimekunywa chai shilingi 1000. Kwa hiyo watu wa huku Tanga nao wamevuna. Nilikuwa nanunua sambusa shilingi 200, leo sambusa nimenunua shilingi 1000. Kwa hiyo nao wanavuna, kila mama ntilie wamevuna, wauza machips wamevuna, wao sijui wenye madisco jana nimeona shilingi 20,000 disco. Kwa hiyo nao wamevuna. Mahoteli, ilikuwa hoteli mimi nishakujaga hapa na wasanii wangu, nilikuwa nalala shilingi 20,000 mpaka shilingi 50,000, lakini leo nimelala 100,000. Kwa hiyo wamevuna. Kwa hiyo la msingi hili zoezi limefaidisha Wanatanga.
Neno lako kwa wachezaji wa Simba.
Sio neno langu, mnajua mimi nani kwanza, sio MKUBWA Fela yule mnamuona kwenye Bongo Flava tu. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Simba Sports Club. Yeah.
Neno lako kwa vijana wako ambao wamefanya kazi kubwa sana na kuweza kufanikiwa kutoa ngao ya hisani kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili kupita.
Neno langu kwamba ndo safari ndo tumeanza, tusibweteke na haya madogo kwa sababu jambo liko kubwa mbele. Kwa hiyo la msingi huku mbele ndio tunataka tuwaonyeshe Watanzania waiamini zaidi Simba yao, na hata kama kuna watu mfano mdogo Chibu Dangote aliyama baada ya kuona kuna jambo, tumrudishe haraka.
Neno lako la busara kwa kijana wako, mtoto wenu Jonas Gerard Mkude, dabi yake ya kwanza akicheza dhidi ya Simba na mechi yake ya kwanza akicheza akiwa timu pinzani akikabiliana na Simba.
Sijakuelewa.
Neno lako kwa Mkude kuelekea safari yake mpya, mchezo wake huu wa kwanza, dabi yake ya kwanza akicheza dhidi ya Simba Sports Club akiwa ndani ya Young Africans.
Unajua kupanga ndo kuchagua. Kupanga kuchagua. Yeye dogo kaona huku kuna kameenda kuna kutafuta riski upande mwingine, sio mbaya. Kwa hiyo la msingi tunaomba kwamba mimi namwombea dua tu, lakini huku nako sisi tunaendelea na kazi.
Yuko tayari kurudi? Kama akitaka kurudi, mpo tayari kumpokea?
Jamani, usajili wenye juzi tu. Aendelee, wana Simba wanamtakia heri na fanaka, insha Allah apambane.
Maana Said tuseme asante mkubwa.
Asante.
Yanga wa jamii baada ya kucheza mara tatu mfululizo na Yanga na kupoteza mbili. Leo mnafanikiwa kutoa ushindi kwa mikwaju ya penalti 3-1 dhidi ya Yanga dakika 90 bila bila. Umepokeaje ushindi huu?
Unaishumu kwanza. Eh?
Mwaka mzima bila medali.
Alafu hii ni dhahabu tupu.
Ah?
Dhahabu ya buli ya Nhulu.
Hamna samjo samjo hapa.
Wewe TFF wana bambamba. Kimsingi ni kwamba tumefurahi sisi kama Simba na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Hii ndio mechi ambayo Simba ilituleta hapa Mkwakwani Tanga. Tulifahamu tuna mechi mbili dhidi ya Singida, lakini vile vile tuna mechi dhidi ya Yanga. Lakini mechi ambayo ilitutoa Dar es Salaam ni mechi dhidi ya Yanga. Tulikuwa tunahitaji kuchukua ngao ya hisani kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, ngao za hisani mbili ambazo Simba tumepoteza mbele ya Yanga.
Kwa tulihitaji kurejesha ngao ya hisani mikononi mwa Yanga ili na yeye apate yale machungu ambayo Simba tumeyapitia miaka miwili. Na hii leo ameumia pakubwa mno, yani anaumwa kila eneo la kiungo chake. Lakini vile vile tulihitaji kupata huu ushindi ili tuwe na mwanzo mzuri katika ligi. Na ukipoteza ngao ya hisani hasa kwa mpinzani wako wa karibu huwa inakuchanganya kidogo mpaka uje ukae sawa sawa, it takes some time. Kwa hiyo tulihitaji kupata huu ushindi ili tuwe na perfect start kwenye msimu wa mashindano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri, tumemnyoa Yanga safi kabisa. Ilikuwa ni mechi ngumu na lazima tuwapongeze vile vile Utopolo, na wenyewe wana timu nzuri sana. Wana timu iko very compact, wametupa tabu sana. Namna ambavyo timu yetu imejaa mafundi wengi, wachezaji wa boli, namna ambavyo tuna timu imara na tuna timu nzuri, kuhangaika dakika 90 na Yanga, kusema kweli wana haki ya kujipongeza na wasijisikie unyonge. Wamejitahidi mno kumzuia Simba asipate ushindi ndani ya dakika 90. Na yote kwa yote tumechukua ngao ya hisani, tumefurahi sana. Binafsi mimi kama Ahmed Ally nimefurahi pakubwa mno kwa sababu tangu nimeanza mipango yangu ya Simba Sports, ukiachilia mbali kombe la Mapinduzi, sijapata ngao nyingine hapa katikati. Leo nimeanza na hii, tungependa kuambia tu Watanzania wote wenye akili timamu, Simba ndo tumeanza kuyakomba makombe yetu. Tumeanza na ngao ya hisani kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, huko nakwenda kufanya kufuru kubwa. Na mimi nilijua ya kwamba hii mechi iwe iwavyo, kwa ubora wa timu yetu, kwa maandalizi tuliyokuwa nayo na hasira tuliyokuwa nayo, tulifahamu ya kwamba tunakwenda kupata ushindi. Ndio maana binafsi nikawa na confidence ya hali ya juu, nikafanya maandalizi bab kubwa, nikashona suti mpya ya harusi.
Katinga suti.
Yes.
Semaje?
Nikaenda nikanyoa vizuri, nikafanya scrub, nikafanya massage ya kichwa ili kutuliza akili. Baada hapo sasa nikasema nakwenda Mkwakwani kwenda kuchukua ngao yetu, na tumechukua ngao yetu. Tuna furaha kweli wana Simba hii leo.
Okay.
Ally Salim amegeuka shujaa kwa upande wa klabu ya Simba. Mechi zote mbili ameokoa Simba kwa kuokoa mikwaju ya penalti. Pengine hii mmemjengaje kisaikolojia kutokana na kwamba na wingi wa aina magolikipa mnaowasajili?
Maswali yako yanakuwa marefu sana kwa sababu na mengi ya kuongea, kwa hiyo maswali yanakuwa mafupi mafupi. Kimsingi Ally Salim anastahili kuwa nyota wa mashindano haya. Wa mashindano kwa ujumla, mashindano kwa ujumla. Yeye ndio turnout ya Simba kwenye mechi zote mbili. Ukiangalia mechi iliyopita, baada ya yeye kudaka mkwaju wa kwanza kabisa wa Aziz Andabwile pale, akatengeneza confidence kwa timu nzima na mashabiki, na hatimaye wengine wakaja wakapata, tukaingia hatua ya finali. Leo anadaka penalti tatu, haijawahi kutokea katika historia.